Pewa, naomba mnisikilize. Naongea na mdogo wangu Silinde, lakini kimamlaka ni baba yangu. Najua ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja na kutuongoza wana Tunduma, lakini pia naongea na Silinde kama mjumbe wa baraza la mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nayasema haya, nimeota kwamba Silinde yuko bungeni anajibu hoja za waheshimiwa wabunge. Sasa na mimi naomba niseme ndani ya kata yangu, Mheshimiwa Silinde, nilishasema 2015 kutokana na changamoto zilizokuwepo ndani ya shule ya msingi Manga kuwa na watoto 4000 lakini madarasa 9, nikasema nahitaji kuwa na shule B ndani ya miaka 5 katika uongozi wangu, nikishirikiana na wananchi hawa, nikishirikiana na serikali yangu chini ya John Joseph Pombe Magufuli akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeanzisha shule B, shule ya Tanganyika. Mungu ambariki sana. Lakini pia nilisema kwamba nikipita na kwenda kuhakikisha kata yangu ya Mwakati tunakuwa na shule ya sekondari. Haya yametimilika na sasa tuna shule ya sekondari. Na washukuru wananchi, naishukuru serikali yangu, na kishukuru chama changu kutengeneza ilani. Haya yote shule tunayo, shule ya sekondari ya Mwakati. Lakini pia nilisema pale nitakapokuwa nimeshapita na kwenda kulisemea tatizo la maji ndani ya kata yangu ya Mwakati. Tenki mmeliona liko hapo tayari, line mabomba yameshafika ndani ya nyumba zetu, watu mnanufaika na sera za Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana. Lakini pia Mheshimiwa Silinde, ninayesema mimi ni waziri na ni mdogo wangu. Unajua unapokuwa na waziri ambaye ni mdogo wako lakini ni waziri, nina uwezo wa kusema kwa uhuru zaidi. Nasema Mheshimiwa Silinde, mbunge wangu, ndani ya kata yangu mtaa wa Melelani umesema kwamba utakuwa na mpango wa kuweza kuchimba visima. Naomba kisima ndani ya mtaa wa Melelani nasonga mbele, angalau visima viwili vya mwanzo unipe mimi Mlimba ndani ya kata yangu ya Mwakati, na Mungu awabariki sana. Lakini pia ndani ya kata yangu Mheshimiwa Silinde, Mheshimiwa mbunge wangu, tulikubaliana tulipokuwa ndani ya baraza, tufike wakati tuanzishe barabara ndani ya kata zetu katika mji wa Tunduma, na mimi pia nilipata barabara kilomita 3.5 ndani ya kata yangu, lakini barabara hizi sio salama. Amesema Mheshimiwa Silinde mbunge wetu kwamba anakwenda kusimamia haya, na mimi pia naomba sasa, napiga magoti mbele yako Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri, na kuomba barabara za Mwakakati ziende sasa, ziende kuwa salama. Lakini mwisho nakumbuka nilisema hivi, nitakapokuwa diwani nitahakikisha kutoa zawadi kwa mtoto anayekuwa wa kwanza mpaka wa 10, kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7. Nimefanya hivyo 100%. Matokeo yake sasa ndani ya shule ya sekondari ya Mwakakati nimekwenda kupata matokeo mazuri ya mtihani wa kujipima wa kimkoa. Shule ya sekondari Mwakakati imeenda kuwa ya kwanza kimkoa. Yote haya ndugu zangu, nawashukuru katika hali ya ushirikiano wenu. Lakini ndugu zangu, nilipokuja ndani ya Chama cha Mapinduzi, nilipokuwa diwani, nikampigia Mwakajoka simu, nikasema ndani ya kata yangu kuna changamoto za barabara. Alichonijibu akasema, wewe sio diwani wangu, sina mpango na wewe. Sasa naomba mnichagulie, naomba mpe kula za kishindo mtoto wenu Silinde aje waongoze, kwa sababu nisikilize muda utoshi, kwa sababu alipokuwa mbunge kwa mara ya kwanza aliweka alama, na sasa ninaamini ya kwamba anakwenda kuweka alama.
Kwa sababu najua ni kijana ambaye ana nguvu na anakwenda kufanya kazi. Na mimi ndugu zangu, ninapokwenda kuongea na yeye juu ya maendeleo ya Mwaka Kati, akiwa mbunge, akiwa waziri, ni wewe utakuwa unaongea na Ikulu moja kwa moja. Baada ya kusema haya, najua sasa nimemchokoza, lazima aweze kuweka mambo vizuri ili aseme nimekubali Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wangu wa Mwaka Kati, maana huyu sasa ni mwananchi wa Mwaka Kati. Baada ya kusema haya, Mungu abariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mlimba oye! Mlimba safi! Hey, haya visima nimekubali, si bingwa mtu bingwa eh? Mimi hapa nimekuja kuomba kazi moja tu ya ubunge, sawa? Hayo mengine yajayo yanafurahisha, sawa sawa jamani. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa namna mlivyokuja. Naomba tarehe 28 msimsahau Simba kwa ajili ya maendeleo ya Tunduma. Msimsahau.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.